Yaani hali ndio kama mnavyoiona, hakuna salamu, hakuna cha nini. Yaani unavyoona pale kila mtu anashia shuka lake, kila mtu na upande wake.
Hiyo ya moto. Naondoka.
Sasa unaondoka unaenda wapi?
Shoga yangu, mume karudi. Haya, nikaishi na nini hapa? Kwaheri.
Kona kuja lini?
Takuja kesho. Utanipigia.
Jemima wewe.
Huyu ni marufuku, roho imezimika, mimba ya shemeji, ai, nikicheza na moto ndani ya nyumba, macho yangu yanamdanganya roho, najua ni
Jasmine. Mimi naondoka. Wacha nikuachie nyumba yako. Uendelee kufanya unayofanya. Kwa sababu ni mwanamke ambaye hujielewi. Yaani nakuona kama upo upo tu. So sioni sababu za kuendelea kuwepo kwenye hii nyumba. Nimeamua kuachia nyumba yako niondoke. Hivyo nitaenda kufanya maisha yangu huko. Nitakuacha na maisha yako.
Hebu naomba uniache. Kwanza kichwa chako leo hakiko sawa kabisa. Alafu na maneno yako unayonitamkia kiukweli yananiumiza sana. Wewe kama umeamua kuondoka, wewe ondoka tu. Hizo habari nyingine zinatoka wapi mwanamke mchafu? Unajua maana uchafu wewe?
Jasmine.
Labda kwanza niulize, wewe ni nani? Jasmine, nahitaji majibu. Huyu ni nani? Nimesikia kila kilichozungumziwa hapa. Yaani ninauliza kwa ajili ya kutaka kuthibitisha nilichokisikia ni sahihi au nimesikia vibaya. Jasmine, ina maana huyu sio mdogo wako? Umenipa kazi ya kumtafutia kazi mume mwenzangu, si ndio? Sasa hapa napata picha. Ina maana Jasmine ulinifanya mimi kama game, si ndio? Unaning'ang'ania kwamba mimba ni ya kwangu, kumbe mimba ni ya mtu mwingine kabisa ambaye namlea mimi kwenye nyumba yangu, si ndio?
Hapana bro.
Hii inawezekanaje?
Mimi sijampa ujauzito mke wako. Bro. Nasikitika kuona kama huna unachokijua. Lakini ukweli uliokuwa wazi ni kwamba mdogo wako mwenyewe wa damu ndiye aliyempa ujauzito mke wako. Mdogo wako mwenyewe wa damu ndiye aliyempa ujauzito mke wako.
Unamaanisha Tango?
Yes.
Jasmine ni Tango. Okay, sawa, fine. Leo tutajua ukweli ni upi na uongo ni upi.
Mimba ya shemeji, ai, nipe nguvu nijikate tamaa, asije akabeba siri zangu, tumbo na lawama zikiniita usiku. Jioni tumebaki sebuleni, movie nacheza, akili ziko mbali, vidole vinagusa remote pamoja, kuna umeme naficha kwa kikohozi. Anasema we ni kama kaka yangu, maneno Yananikata ulimi, jasho laini shingoni, najisemea.
Hivi Tango, ulishindwa nini kuniua tu kabisa? Ni kitu gani yani kimekufanya mpaka sasa hivi umeniacha mimi niko hai? Wewe Tango ni wa kunifanyia mimi yote haya? Tumbo moja mimi na wewe. Yote haya. Jasmine, ni kosa gani mimi nililofanya kubwa kwako? Ndani ya nyumba yangu na mdogo wangu. Unanilazimisha kwamba ujauzito ni wa kwangu. Eh? Hali ya kuwa ukweli wote unajulikana. Lakini bado unaendelea kunificha na unaendelea kunificha. Hivi kwa nini lakini? Ungeniua tu. Yaani ndani ya nyumba yangu, mdogo wangu ambaye nakuthamini, tumbo moja mimi na wewe. Leo hii tunashare mke mmoja mimi na wewe. Tango, inauma sana. Inauma sana Tango. Sawa basi, mmefanya yote ya kufanya, haitoshi. Ukaamua kumpatia na ujauzito kabisa. Yaani unanithibitishia kabisa kwamba wewe ni mwanaume. Wewe umekamilika Tango. Moyo wangu unaniuma sana. Moyo wangu unaniuma sana Tango. Kitu gani umenifanyia? Ni maana umeitumia fursa hii. Sawa, mimi ni mkubwa kwako, lakini ni mkubwa kwako kwa namba tu za umri. Ila nimetambua kwamba wewe ni mkubwa kuliko mimi. Maana una nguvu ambazo mimi sina. Hatimaye umeweza kumpatia ujauzito shemeji yako. Tena unaniambia nisichunguze, lakini kumbe unajua ukweli wote nini kinachoendelea. Tango, Agata hakutoshi mpaka ukaamua kuingia kwa Jasmine. Basi ningefanya chochote ili mimi nitoweke duniani muwe huru, lakini kuliko kunifanyia hivi. Jasmine, ulishindwa kuniondoa mimi duniani. Tango, ulishindwa kuniondoa duniani. Hongera. Hongera Jasmine. Ulichokihitaji kimekuwa. Najua una shida kuona mtoto. Sikulaumu kwa hilo. Na mimi sina uwezo wa kukupatia mtoto. Lakini hukupaswa kufanya hivyo kwa ndugu yangu. Tango ni mdogo wangu mimi. Angalau basi hata ungefanya na watu wengine nje. Lakini umeamua kutuchanganya mimi na mdogo wangu. Unajisikiaje sasa? Umefurahi sasa? Umepata mtoto kwa ndugu wawili. Hii sio haki kabisa. Hii sio haki. Lakini kwa nini hiyo ni Tango? Kwa nini hiyo ni Tango? Eh? Wapo watu wengi, basi ungefanya hata na wengine. Kwa nini lakini Jasmine? Ni kitu gani nimekukosea mimi Jasmine? Eh? Tango, ni kitu gani kaka yangu mimi nilichokifanya kibaya kwako? Kabisa umetembea na mke wangu bila hata kujali. Sawa, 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 nimekubali, nimekubali. Niwatakie tu maisha mema. Ni wa kwako sasa. Angalieni namna gani mnamtunza mtoto wenu. Angalieni namna gani mnaweza kufurahia maisha yenu. Nyumba yote ni ya kwenu. Ishini hapa. Furahini. Kaka. Kaka. Please, naomba unisamehe kaka yangu. Kaka yangu, naomba unisamehe. Ni tamaa ya moyo tu.
Ambayo imenipelekea mimi kufanya hivi. Sio kitu kingine kaka yangu. Shemeji amenishawishi sana juu ya hiki. Najua mimi ni mkosaji kwako. Na pia hata familia yangu nimeikosea pia kulijua jambo hili. Nakuomba kaka yangu, nipe hukumu yoyote ambayo nastahili mimi kupewa wakati huu. Ndugu yangu tayari makosa kaka, nifanye chochote kile.
Unahitaji nikuhukumu? Ina maana hukujua kama muda wote ni makosa? Mpaka mnaanza mahusiano yenu hujajua kama ni makosa? Mpaka mnazoea yote hujajua ni makosa. Ulimpatia ujauzito shemeji yako hujajua kama ni makosa. Lakini kwa sababu ya mimi nimetambua, ndio naona kwamba ni makosa. Hiki kitu hakiwezekani Tango. Hujanifanyia haki. Hujanifanyia haki Tango.
Kaka, hii ni tamaa ya moyo ambayo imenisukuma, lakini shemeji ndiyo aliyenishawishi kwa hiki ambacho kimetokea. Yalikuwa sio matakwa yangu, ila shemeji ameniambia kuwa nisipofanya hiki ambacho nilichokifanya atakuja kunistakia kwako kwamba mimi namsumbua, namtongoza, namtaka. Nikalazimika mimi kufanya hivyo kaka yangu.
Niache Tango. Niishije mimi hapa? Jamii inanionaje? Ni angalau tu ungeniua. Ni mara 10 ungeniua Tango. Niondoe duniani Tango, niondokane na hii hapa.
Hapana kaka, siwezi kufanya hivyo, siwezi kufanya hivyo. Bado nakuhitaji, bado nakuhitaji kaka yangu, bado nahitaji mkubwa sana katika maisha yangu, ila nauhitaji msamaha wako. Nakuomba kaka yangu, niko chini ya miguu yako, nimetambua kosa langu.
Sawa. Hivyo. Sawa Tango, sawa. Nimekubali mimi. Nimekubali. Wewe ni mwanaume Tango. Na umenidhihirishia mwanaume wako. Sawa. Endelea. Endelea. Malizika, endelea.
Nakuomba kaka yangu, nakuomba, nakuomba, nakuomba kaka yangu.
Lakini ni sawa. Mimi sikulaumu Tango. Endelea tu. Yote ni tamaa ya moyo. Lakini kuna yangu pia huwa nayafanya. Hakuna binadamu ambaye amekamilika, lakini Jasmine umezidi. Ni mara 10 ungetembea na mtu yoyote nje kuliko kuwa na mdogo wangu. Hii tunaiwekaje sasa? Akiitika jina gani mtoto huyo? Atakuwa ni wa kwangu au ni mdogo wangu? Lakini sawa. Sawa. Mimi niwache muendelee kuishi.
Hapana kaka yangu, hapana, hapana, nakuomba, nakuomba tuifiche aibu hii kaka yangu, nakuomba, nakuomba kaka yangu, tuifiche aibu hii ndani ya familia yetu. Nimekosea kaka yangu, nimekosea. Ndio maana natamani unipe hukumu yoyote ambayo nahisi kama kwa muda huu itanifaa kaka yangu, ambayo inanitosha kwa hiki ambacho nilichokifanya. Nakuomba kaka yangu, nakuomba.
Jasmine, wewe ni nyoka. Jasmine, wewe ni nyoka, umejivisha umbo la mwanadamu. Tafadhali nakuomba uondoke. Jasmine, nakuomba uondoke. Jasmine, tafadhali ondoka. Ondoka!
Siwezi tena mimi kuishi na mtu kama wewe. Siwezi, siwezi. Laiti kama isingekuwa ni Tango mdogo wangu, sijui ni kitu gani ningefanya. Hii yote ni tamaa ya moyo. Sote tuna tamaa na vitu kama hivyo vinatokea. Lakini Jasmine, tamaa yako imezidi sasa. Kwa mdogo wangu, mdogo wangu tu pamoja. Mimba ni ya kwako Tango, na wewe ni mdogo wangu. Sawa, mtoto wako ni mtoto wangu. Sawa Tango, mimi nimekusamehe, lakini nina sharti moja, japo ni gumu katika maisha yangu, lakini nitaleta alama pia kwenye maisha yangu. Naomba Jasmine usitoe hiyo mimba. Nitailea au tutailea, kwa sababu imetokana na damu yangu. Tango ni mdogo wangu, lakini sitaweza tena kuishi na wewe, ila tu ombi langu moja, mimba isitoke. Nimekusamehe mdogo wangu,